Yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana na Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi? Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe ashindwe tu. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Sana nipi ambacho umekiona kwa mchezaji huyu?
Yaani sasa hivi imefikia tu hata Elie Mpanzu hana namba tena.
Amekuja alitokea saba.
Anatoka sabu. Maana timu imekamilika. Kama Elie Mpanzu hana namba, ujue timu imekamilika kwa asilimia kubwa. Na kama timu imekamilika ni kwamba mwaka kesho tunategemea Simba kwenda finali kombe la klabu bingwa au shirikisho barani Afrika. Simba imefanya kila kitu. Kwanza huyo Senti anacheza kwa dharau sana. Mpira uchezo vile, eti anacheza afu anaangalia pembeni. Anatoa pasi kule afu akiagiza mpira unafika unakotakiwa. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu sisi tumejipata. Narudia tena, Simba imejipata na utulivu huu unaoendelea tutafanya vizuri sana siku zijazo. Yeah.
Huu mzimu wa Chama utawatesa mpaka lini?
Chama bwana hata akiwa mzee na mkongojo itabidi aendelee kubaki kama makumbusho. Kwa sababu inaonekana nyota ya Simba Chama ndo anayo. Kitendo cha Simba kuja, Simba ina shine na Simba inaonekana inataka kufanya vitu vikubwa barani Afrika. Wewe niambie ligi tunasumbua hivi. Simba wanacheza wanavyotaka wao, kuanzia beki, kipa mpaka namba 11. Nje walioko ni moto, walioko ndani ni moto. Mpaka Elie Mpanzu sasa hivi namba yenyewe hana. Na ni kwamba watu wanamfikiria dakika za mwisho anaingia sabu. Maana Simba imekamilika. Na ukimwangalia huyo Senti sasa ndio atakuwa yani mtu ambaye ataimbwa ndani ya Simba ni Innocent.
Aura.
Ya, ataimbwa sana kwa sababu anaonekana anagawa mipira anavyotaka yeye na anacheza kwa dharau. Na ukija anakuchukua anatoa pasi hapa anasimama tena. Ndio Simba ambaye ananikumbusha mbali sana.
Wananchi wanasema mtacheza vizuri na timu zingine kabla mjakutana nao. Sasa machi moja ni nyie dhidi ya wananchi Young Africans. Mtakubali mfungwe tena kwa mara nyingine? Itakuwa ya saba hii.
Kwanza tumekuja kivingine.
Eh?
Mwaka huu tumekuja kivingine.
Eh.
Kuanzia uongozi umekuja kivingine, wapenzi wa Simba wamekuja kivingine, huu umekuja kivingine.
Uongozi huu wa Simba.
Kuna mambo huu unaokuambia kuna mambo yamebadilika na mambo yanazidi kubadilika.
Huu mnauzungumzia.
Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana na Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi? Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe ashindwe tu. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Eh? Sasa hivi hakutakuwa na kelele. Wala yale maswali mengine mtu Eh?
Yatakuwa hayapo. Yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo nililozungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa 3. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 bila kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika. Yeah.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100%? Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya kina Nixon. Hii ni zaidi ya kina Nixon. Wewe nafikia hatua mtu kama Kibisawala hana namba ndani ya Simba. Wakati ndio tegemea la Simba. Maana yake kwamba unakuja kuona kwamba kuna mambo mapya yameingia ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Kwenye pichi hii ya KMC. Accuracy pass ameyofanya ni pasi 114 peke yake ndio ameweza kupiga, lakini ametengeneza nafasi mbili, moja ameweza kutumia vyema nje ya box kwenye first half, akaweza kufunga bonge moja ya goli kama ambalo alifunga kule Meja Jenerali Isamuhyo. Libasse Gueye, ladies and gentlemen, is a man to watch. Ni bonge moja la mchezaji ambaye Ana uwezo mkubwa wa kucheza, kudribble, kuanticipate kwenye eneo la juu, kuchezea mpira, kukimbia, lakini ni good position. Yaani mchezaji ambaye ni full package to me. Na iona Simba nzuri sana ambayo imeanza kuunganika. Simba hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Simba ya mpira mwingi, magoli mengi na Simba ambayo inatoa furaha. Leo tumeenjoy sana, lakini Selemani Mwalimu namna ambavyo amecheza leo kwenye force number 9, wow, fantastic. Ni mchezaji mzuri. Goli ambalo amefunga lilikuwa ni goli gumu. Amelazimisha ukuta wa KMC uweze kuruhusu goli ambalo limelazimishwa zaidi ya mara mbili. Imepigwa imerudi, imepigwa imerudi, na mwisho wa siku finally akaweza kuscore bonge moja ya goli.
Steve Barker anakwenda kuiunganisha Simba na kuifanya kuwa hatari kama ambavyo ilikuwa awali.
Of course yes, sasa hivi tuna timu nzuri. Nilikuwa nakaa mwenzangu Jibi hapa, Jibi ananiambia mwanangu sasa hizi timu inacheza mwanangu, mpaka nasikia raha kama kwa yes. Sasa hizi ukiangalia kuanzia fullback namba 2 Shomari Kapombe anapopanda ku overlap, ukimwangalia Nickson Kibabage, wow, mimi nilikuwa nimekaa eneo ambalo anahudumu Nickson Kibabage. Unaweza kufikiri fullback namba 3 anacheza kama winga, anacheza kama kiungo wa kati. Timu ikiwa haina mpira off possession, anakuja kukaa kwenye eneo la mstari. Maana yake defensive wise tunakuwa na wakabaji zaidi ya 7 kwenye eneo la nyuma. Timu ikishambulia unamkuta pembeni kule ana outspread kwenye eneo la front. Maana yake anaipa nafasi timu kuwa na maeneo mengi ya kucheza. Wanasema varieties, wanasema is a spice of choice. Yaani ukiwa na machaguo mengi ni rahisi ukiwa na vitu vingi vya ubora ni rahisi kuchagua. Ndio maana iko rahisi kwa Clatous Chama na Anicet Ahoua kuchezea mpira kwenye box la mpinzani kwa vitu vingi, kwa namna ambavyo wanaweza, kwa sababu kuna mtu anaitwa Nickson Kibabage amerahisisha hiyo kazi kwenye eneo hili la left back ambao anacheza kama wing back, anapanda anashuka, anapanda anashuka, anajua kabia kati. The same to Shomari Kapombe, namna ambavyo anacheza na overlap, anamwaga, anaweza kumiliki mpira, anaweza kupiga pasi za mwisho. Lakini Anicet Ahoua huyu ni jini mwingine ambaye ameibuka mjini. Huyu ni hatari.
Anicet Ahoua
Ni jini mwingine ameibuka mjini, atasumbua sana NBC Premier League. Na tumii ambapo tumecheza leo inatoa projection au picha kwamba uwezo wa kuchukua ubingwa wa NBC Premier League tunao.
mbele ya Young Africans.
Vibaya mno, tunaweza tukachukua ubingwa wa NBC Premier League tunao, kwa sababu ya aina ya quality ambayo tumeonyesha leo. Leo wamecheza Simba, wamecheza kikubwa, wamecheza mpira ambao nina muda mrefu sijawahi kuuona. Wamepossess kwa muda mwingi eneo ambao amecheza Clatous Chota Chama kwenye eneo lake la kushambulia, amecheza kama namba 10, anarudi kwenye eneo la kushoto kulia. Wow, unaona kabisa timu inautaka mpira, ina good chemistry kuanzia kwenye eneo la kati ambako anahudumu Yusuf Kagoma kama defensive intact midfielder kwenye eneo la kiungo. Nasema sasa unaweza kufikiri baba bwana nyumba. Yaani Yusuf Kagoma amejigawia upande kwenye eneo la dimba la katikati. Namna ambavyo anasema ile good link kuunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Kwa leo tumeenjoy na wao, tumeondoka na alama 3 na mabao mawili, jambo la kushukuru.
Bwana Simba Sports Club ni kama kuna ambao waliikatia tamaa, huku ikidaiwa alama ambazo anazo Young Africans juu yenu zimekuwa ngumu kuzipata. Unaziona alama hizo unakwenda kuzichukua kwa Young Africans mapema machi hii.
Tarehe 1 mwezi wa 3 ni Simba na Yanga. Tutafunga Yanga Afrika. Kwa muunganiko huu ambao tumeuona hapa, timu ina spirit, ina morali. Kuna kitu ambacho kime improve kwenye macho ya kwenye uchezaji, kwenye pitch. Maana yake unaona kuna makosa mengi ambayo tulikuwa tunafanya, wachezaji wanafanyia kazi kadri siku inavyokwenda. Inatoa message kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 tunaweza kufunga Yanga Afrika bao za kutosha. Leo ukimwangalia Libasse Gueye ni zaidi ya wachezaji watatu au wanne washambuliaji wa Yanga. Ukiangalia Anicet Ahoua anapocheza unasema ni kweli huyu alikuwa anastahili kumpiga benchi Pacome pale Yanga. Unaona vizuri? Alikuwa anastahili kumpiga Pacome benchi wakati yuko ASEC Mimosas. Wakati yuko ASEC Mimosas Anicet Ahoua watu kama walikuwa hawajui. Pacome alikuwa anaanzia benchi. Anaanza Anicet Ahoua, kushoto anacheza Aubin Kramo, kulia anacheza Aziz Ki Stefan kama winga muongo kutoka kwenye eneo la kulia. Kwa hiyo maana yake tuna wachezaji wenye quality kubwa ambao tumewasajilisha dogo na ndio ambao wametupa leo ushindi mkubwa.